Whereas this festive season is supposed to bring good tidings by offering that rare opportunity for families to congregate and gather together after such a long time, in the county of West Pokot, fears have been raised over the possibility of a celebratory season turning tragic. Most worrying are reports that some girls have been escaping from their homes to the neighboring county of Turkana in order to take refuge from FGM.
Tushikane pamoja na World Vision tufanye partnership ili tufikie watoto wengi, hasa wale ambao hawafikii, kama wale wako Masol, wale ambao wako upande za Kacheliba, North Pokot kule Kasei. Kuna wasichana wengi bado wanaenda ukeketaji na wengine wanatorokea Uganda. Kwa hivyo serikali ya kaunti tukiungana pamoja na World Vision, maana World Vision hatuna fedha ambazo zinatosha. Tukiweza kuungana na partners wengine tutaweza kuondoa ukeketaji katika West Pokot County.
Unajua tunaangalia tu ile ya namna ya kuweka mtu asiwe na ile kuwa msharati ama kufanya nini, lakini tunasahau kwamba tunaumiza, tunaweka damage ambayo si rahisi irudi na kuwa mtu.
Speaking after a one-week training on alternative rite of passage at Wanyoi Primary School, where 450 girls and boys between the ages of 13 and 18 graduated, World Vision County Coordinator Titus Kaprom observed that the practice is still rampant in some areas like North Pokot and Central Pokot sub-counties.
Tena tukaambiwa ya kwamba ukeketaji unafuatiliwa na virusi vya ukimwi ama magonjwa yoyote ambayo yanaweza kuambukizwa kutokana na ukeketaji.
FGM saizi ni chini ya 15%. Ukienda sehemu za Orwa, sehemu za Marich, bado kuna changamoto kidogo, lakini bado iko 70% inashuka kulingana na 80 na kitu ambayo tulianzia nayo. Ukikuja sehemu hii ya Sok, sasa tulifanya utafiti hivi majuzi tukapata kwamba imerudi from 84 to 69%. Can you imagine that?
Well, on that report.